Mtazamaji wa TBC, pasi na shaka umzima wa afya, na ninakualika kwenye makala hii maalum inayojikita kutazama matokeo chanya ya uboreshwaji wa sheria ya madini ya mwaka 2017 nchini Tanzania. Ninayekualika katika makala hii maalum ni mimi Spencer Lamek. Karibu. Tanzania ni miongoni mwa nchi zinazotajwa katika orodha ya kidunia katika uzalishaji wa madini ya dhahabu, ambapo kwa nchi za Afrika inashika nafasi ya 4 huku ikishika nafasi ya 18 duniani kote. Mpaka mwaka 2016, sekta madini nchini ilikuwa ikichangia asilimia 3.2 katika pato la taifa, kiwango kilichokuwa kikitajwa kuwa kiko chini zaidi ukilinganisha na rasilimali zilizopo. Miongoni mwa changamoto zilizokuwa zikikabili wachimbaji wadogo nchini ni pamoja na kutokurasimishwa kwa maeneo yao ya uchimbaji, ukosefu wa masoko ya uhakika, jambo ambalo lilikuwa likipelekea sekta hiyo kuwa nyuma zaidi. Lakini sasa serikali imefanikisha utatuzi wa changamoto hizo kwa kiwango kikubwa, ikiwa ni pamoja na kufutwa kwa leseni za uchimbaji zaidi ya 7,000 na kupewa wachimbaji wadogo.
Watanzania wanapata madini, masoko ya madini ambayo watauza madini kwenye hali ya uwazi zaidi na kupata fedha zao, na wasiuziwe tena madini feki tena kwa kupunjwa, wauze madini ambayo ni halali na ambayo yamepimwa na huduma ya ugani isogezwe kwao zaidi. Lakini vile vile kuhakikisha kwamba tunafanya sasa uchumi wa madini uwe sehemu ya uchumi mkubwa wa nchi. Unajua tunayo madini ambayo wachimbaji washiriki wa sekta ya madini walikuwa wageni kutoka nje ya nchi na Watanzania walikuwa wasindikizaji tu. Sasa ni lazima ujenge uwezo wa ndani wa watu wako kuweza kushiriki kwenye uchumi wa madini, na tunatamani tukisha kuwakuza hawa watu wafike mahali sasa wahame kwenye kuchimba, amini kuwekeza hapa ndani mpaka watafute fursa nje ya nchi, kwa sababu tutakuwa tumejenga uwezo wetu. Afrika Kusini kama nchi mfano mmojawapo, makampuni yake mengi sana yanawekeza kwenye nchi mbalimbali kwenye uchumi wa madini. Kwa nini? Kwa sababu wao walijenga uwezo wao wa ndani na kuwafanya watu wao watoke nje. Na Tanzania lazima tufike hapo. Natamani tuone Watanzania hawa hawa wanachimba madini Kongo, tuone Watanzania hawa hawa wanachimba madini Mozambiki, tuone Watanzania hawa hawa wanaenda kuchimba madini Ethiopia. Na hili ndio lipo sasa hivi. Hivi ninavyozungumza, wako Watanzania wengi sana wanafanya biashara ya uchimbaji madini na kununua madini Kongo. Ukienda Mozambiki utakuta wako Watanzania wengi sana wanachimba madini, na hata teknolojia ya uchenjuaji wa dhahabu wa kutumia carbon kwa kweli kwa kiasi kikubwa ni Watanzania wamepeleka. Ukienda Ethiopia utakuta wako Watanzania wanafanya biashara ya kuchimba madini. Sasa hayo ndio manufaa ya kufanya watu sasa wachangamkie fursa na wao washiriki kwenye uchumi wa madini.
Miongoni mwa matokeo chanya ya mabadiliko ya sheria ya madini ni uanzishwaji wa vituo vya mfano. Hapa ni katika kata ya Katente, mji mdogo Ushirombo, wilaya Bukombe, mkoani Geita, ambapo kituo hiki cha mfano cha uchenjuaji wa madini ya dhahabu kimekuwa msaada mkubwa kwa wachimbaji wadogo.
Kama tunavyofahamu, wachimbaji wadogo wana changamoto za teknolojia. Sasa initiative hii imechukuliwa na serikali ni katika kuwatengenezea teknolojia ambayo wanaweza wakakopi, ambayo ni ya katikati tuseme, kwamba sio ya chini wala ya juu sana, ambayo inahitaji mtaji mkubwa, wakashindwa kukopi na kuweza kuitumia wenyewe katika shughuli zao. Kwa hiyo serikali imetengeneza kituo ambacho kinatumia teknolojia ambayo iko advance kuliko ile ambayo wanaitumia, ili wanapokuja katika kituo hichi wanajifunza kwanza. Wakati tunafanya shughuli zetu wanatutembelea, wanajifunza kile tunachokifanya na kinawasaidia katika kuboresha shughuli zao za uchimbaji.
Nimeona hapa engineer, kuna hatua kama tano hivi ambazo mnazipitia kabla ya kupata dhahabu yenyewe. Hapa tupo kwenye hatua ya kwanza. Hatua hii nini kinafanyika hapa?
Katika hatua hii ya kwanza, kinachofanyika kitaalamu wanaita ni comminution, ni upunguzaji wa size. Kwa kawaida madini huwa yanavyopatikana katika miamba yake yanakuwa yameambatana na mawe mengine ambayo sio madini, kitaalamu wanasema ni gang. Kwa hiyo tunachokifanya cha kwanza ni upunguzaji wa size, comminution, ili kuweza kuyaweka yale madini mineral of interest ziwe wazi, ziwe huru, ili ziweze kukamatwa kirahisi. Kwa hiyo katika hatua ya kwanza tuna crusher, ni jaw crusher ambayo inapunguza size za mwamba wetu.
Kwa hapa inavunja vunja mawe, inavunja vunja mawe kutoka katika wastani wa milimita 80 mpaka walau kwenye milimita 10 mpaka 20.
Kwa hapa inavunja vunja mawe.
Baada ya kuvunjwa vunjwa mawe katika jaw crusher, ule mwamba au mawe yaliyovunjwa yanasukumwa sasa mpaka kuingia katika hatua nyingine ambayo tuna ball mill. Kazi yake hii nayo inaendelea kupunguza ile size.
Kwa hiyo hii ni hatua ya pili ambayo mnachanganya na maji humu ndani. Wale wengine huwa wachanganyi na maji, nyinyi mnachanganya na maji humu ndani.
Ndio. Yes, humu tunakuwa kuna maji, kuna goroli ambao wakati wa mzunguko wa hii ball mill ndio inayofanya yale mawe sasa yaweze kulainishwa vizuri. Na kwa sababu kuna maji hii na urefu ukichukua pamoja na urefu wa hii ball mill, tofauti na zile za wachimbaji wadogo ambazo ni fupi fupi, zinafanya ule usagaji kuwa mzuri zaidi. Kwa hiyo kimiminika kinachotoka huku katika umbo la tope inakuwa kimesagika vizuri, yale madini yanakuwa yamekuwa liberated, yanakuwa wazi sasa kuweza kuruhusu hatua nyingine ambako yanaenda kuchanganywa na dawa, yanakwenda kuyeyushwa na dawa.
Wachimbaji wanasema awali walitumia muda mrefu kutafuta huduma za kimaabara, lakini kwa sasa huduma hizo zipo jirani tu na machimbo yao, hivyo kurahisisha huduma za uchimbaji.
Kwa hiyo kinachofanyika ni kwamba huwa tunachukua hiyo sample kutoka kwenye chumba cha maandalizi kule ikiwa katika hali ya ukavu au dry, tunaiweka kwenye bika kama hii, inakuwa kwenye bika kama hii. Sasa hichi ambacho mnakiona huku chini ni mchanga ambao ndani yake uliwekewa asidi, na tunatumia asidi ya hydrochloric acid na nitric katika mfumo wa kawaida 3:1 kwa maana ya ratio. Sasa baada ya hapo tunaweka kwenye hii hot plate. Hii hapa ni hot plate ambayo kazi yake ni jiko, inachemsha ile sampuli ambayo kwenye hali ya ukavu ule. Sasa kwa sababu imechanganywa na asidi, ile asidi inaweza kuyeyusha dhahabu. Kadri inavyopata joto, ile dhahabu yote ambayo kwenye udongo inayeyuka. Inapoyeyuka inaingia kwenye hali ya solution. Mfano ni hii hapa. Na maana hii tayari imeshayeyuka. Hiki chini mnachokiona ni udongo ambao ulikuwa katika hali ya kawaida kabisa. Ina maana kama kuna dhahabu kwenye udongo, automatically itakuwa tayari imeshaingia kwenye hali ya solution. Kwa baada ya kumaliza kuichemsha pale, huwa tunaiacha inapoa kidogo, tunaweka maji ndio inaonekana katika hali hiyo. Sasa baadaye tunachukua hii solution tunaweka kwenye kichubo kama hichi, tunaita culture tube. Baadaye tunachukua 20 ml, alafu baadaye tunaongeza ml zingine 4 ambayo ni DIBK. Sasa kazi ya kuongeza, kazi ya hiyo nani solution nyingine hiyo DIBK ni inashika ile dhahabu ambayo ilikuwemo mle ndani kwenye solution. Alafu baadaye ndo tunachukua hii tube tunaweka kwenye hii test tube rack, tunapeleka kwenye chumba cha mwisho cha katikati hapo kwa ajili ya analysis kujua kama kuna dhahabu kiasi gani. Ina maana tuchukulie mfano hii ndio solution yetu ambayo tumeitoa kwenye hii bika hii ya njano hii. Ukiweka hii DIBK, hii DIBK ni nyepesi, lakini pia mle ndani ina uwezo wa kushika, ina kama kahali fulani ka usumaku, inashika ile dhahabu yote ambayo iko kwenye hali ya solution. Kwa hiyo dhahabu yako yote kama ilikuwa humu ndani inahamia juu huko. Kitakachofanyika, tukienda kule kwenye chumba cha kusomea sample, tukiweka kitubu hapa kinafyonza ile solution ambayo iko hapa, kinaenda kuichoma. Kwa hiyo kitatoa taarifa kwamba kwenye huu udongo wangu niliochakata dhahabu ipo kiasi fulani kwenye tani moja.
Tangu kuanzishwa kwa kituo hichi Aprili mwaka 2020, zaidi ya wachimbaji 360 wamekwisha kuonyesha nia ya kuanza kutumia teknolojia hii ya kisasa katika uchenjuaji wa madini.
Zamani tulikuwa kwa mfano kama ni sample, tulikuwa tunapeleka Geita, tunapeleka Mwanza, kuozesha unaweza ukaozesha, unapeleka kwenye kuozesha, unaozeshea humu humu mazingira humu humu, unafanya uchenjuaji wako. Lakini baadaye unabeba kama ni kaboni yako, unaisafirisha kutoka hapa hadi Geita. Wakati mwingine ilikuwa hata usalama kwetu ilikuwa ni shida, kwa sababu kutoa kaboni hapa na ina dhahabu ndani yake, kuitoa hapa mpaka Geita ilikuwa ni mbali. Kwa hiyo usalama ilikuwa inatupa shida, na wakati mwingine unaweza ukatoa hapa mzigo wako, unafika kule unakuta kuna foleni bado tena. Sasa una watu wako wa kusimamia bado, na wewe inakuia tena ugumu, inakuwa ni gharama tena za kukaa kule mjini huku unalinda na mzigo wako, inakuwa ni shida. Lakini kwa mradi huu umetusaidia kwa sababu ni huko jirani, huko maeneo yetu ya shughuli zetu za kila siku. Wakati mwingine naweza nikachukua sampo yangu ya udongo na kuja napima hapa, napata majibu on the spot. Baadaye nafanya uchenjuaji wangu kule wa dhahabu, naleta hapa na nafanya uzalishaji, napata mzigo wangu nikiwa hapa hapa, hamna shida kabisa. Sasa hivi hatupate usumbufu kama kipindi cha awali.
Kwanza kabisa tunashukuru serikali yetu kutuletea mradi huu wa wachimbaji wadogo wadogo Kwetu sisi ni fursa na tunashukuru sana kwa sababu mradi huu unatusaidia. Zamani tulikuwa tukienda Geita kule mpaka Mwanza, lakini sasa mradi huu kwa mahali hapa, na mradi huu unatoa huduma nzuri. Ukizingatia hapo zamani tulikuwa tukipeleka maeneo mbalimbali kule, tunapata tofauti na matarajio, lakini kwa hapa ukileta hapa kuchenjulia unapata makisio yako vizuri, na kila mtu nafikiri anayekuja kuchenjulia mahali hapa anatoka akiwa makisio yake yako vizuri.
Hii inapembua dhahabu hii hapa.
Dhahabu iko wapi hapa?
Sasa kama unataka uione, uvumilie sasa kwanza nitoe haya maji, baadaye utaiona tu.
Awali tulikuta akijaribu kuchenjua. Maji yalikuwa ni mengi, akasema tusubiri mpaka tuone dhahabu inapatikana. Tuambie, dhahabu mmepata tayari?
Sasa hivi tumeona hapa nimeshamaliza haya mchanga. Unakiona hiki kitambaa? Inatakiwa sasa nifanye hivi, sawa?
Unakiwanisha sio?
Nikilowanisha kwenye maji, alafu baadaye naweka humu, sawa? Subiri kwanza, na mimina humu.
Unamimina.
Umeshaona vizuri? Ehe. Nikishamaliza kumimina humu, alafu baadaye nafanya hivi, sawa? Alafu naanza kukamua sasa dhahabu.
Unakamua.
Subiri nikamue dhahabu. Sawa?
Unakamua hivyo.
Yani hivi ndo nakamua. Ndo nakamua hivi.
Kwa nini unakamua sasa?
Sasa nikamue dhahabu. Nikamue nini?
Dhahabu.
Kamue dhahabu. Sawa?
Kwa bila kukamua huwezi kuona dhahabu. Bila kukamua huwezi kuona dhahabu.
Uwezi ukaona. Si unaona nimeshakamua? Si umeona hii hapa?
Dhahabu iko wapi?
Hii hapa.
Hiyo ndio dhahabu.
Hii ndo dhahabu hii.
Hii ndio dhahabu hiyo.
Hii ndo dhahabu.
Hasa mbona kama udongo udongo?
Udongo dongo?
Udongo udongo.
Hamna cha udongo dongo. Yaani ndo dhahabu hii kabisa. Ina maana sasa hivi hii inatakiwa sasa unaifunga kwenye rizira.
Kwenye rizla.
Ukishamaliza kuifunga kwenye rizira unaenda kuchoma. Ukimaliza kuchoma unaenda kupima kwenye mzani. Sawa? Kama ni pointi 1 itaonekana pale. Kama ni gramu 2 itaonekana pale. Sawa? Badala ya pale mkishamaliza unapewa hela.
Hasa kama hii shilingi ngapi?
Hii. Sasa kukileti siwezi nikajua. Maana nimekuelewesha hivi. Sawa? Ukishamaliza ukamua hivi, unafunga kwenye rizira. Ukishamaliza kufunga kwenye rizira, unaenda kuchoma. Sawa? Ukishamaliza kuchoma, unaweka kwenye mzani.
Kwa nini unafunga kwenye rizla? Kwa nini?
Rizira la kuchomea dhahabu.
Wachimbaji wanasema tangu kuanza utekelezaji wa maboresho ya sheria ya madini, migodi yao ilikuwa si rasmi, lakini sasa imerasimishwa, leseni zinatolewa kwa wakati na kwamba uwepo wa masoko ya uhakika umerahisisha ufanyaji shughuli zao za uchimbaji.
Mi naona kama serikali ingeweka labda watu wa serikali wangekuwepo kule kule kwenye machimbo, umeona, kwa sababu pia inapoteza mapato yake pale wanaochenjua kwa mkono, wale wanauziana kule kule, umeona. Kwa hiyo mwisho wa picha unaikuta labda mtu kapata kule kule dhahabu, ina ndo zile zinapitishwa njia za nini, za magendo, lakini serikali ingeenda kukita kule kule, ikawa inakata kodi yake kule kule kwa zile ambazo zinapatikana kule kule mwaloni, ingekuwa ni bora zaidi kuliko. Ina maana hapa wanapata kitu wanapata ndo wanasema 75%, lakini 25% zinakuwa zimeishia wapi? Zimeishia kule.
Kwa kweli nina furaha sana kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa kweli ilikuja kutukumbuka sisi wanyonge, wachimbaji wadogo, kwa kutupatia maeneo ambayo sasa yametusaidia kuweza kuinua vipato vyetu vya kila siku. Kupitia shughuli hizi tumeweza kusomesha watoto na familia zetu zinaendelea kuishi vizuri. Kwa kweli tunamuomba Mheshimiwa Samia na yeye aendelee hapo alipoishia hayati Magufuli kutusikiliza sisi wachimbaji na hasa hasa kututetea sisi wanyonge.
Nakumbuka miaka 7 iliyopita wachimbaji tulikuwa tunakimbia kama digidigi, mnawindwa, lakini marekebisho ya sheria ya mwaka 2017 imeboresha uchimbaji mdogo. Tumepata maeneo ya kuchimba,
Tumepata leseni, tunachimba kwa uhuru, tunalipa kodi vizuri. Nadhani katika sekta zote, sekta ya madini inaongoza kwa kulipa kodi, hasa kwa wachimbaji wadogo wadogo. Lakini pia mimi nilikuwa naomba sasa kwamba niombe serikali iweze kutupa mikopo ya riba nafuu ili tuweze kununua vifaa vya uchimbaji. Kuna vifaa vya uchimbaji. Kwa mfano umeweza kuuliza kwamba mnachimba uchimbaji wa kubahatisha. Ni kweli tunabahatisha kwa sababu hatuna vipimo maalum vya kupima kwamba tugundue hapa kuna dhahabu. Lakini kama tukipata mikopo kupitia Wizara ya Madini, tukapata mikopo ya riba nafuu, tunaweza tukajikimu, tukapata uchimbaji, tukaboresha uchimbaji.
Shughuli hii ina changamoto nyingi sana. Changamoto yenyewe kwanza, tunachimba kwa kubahatisha. Tunapokuwa tunachimba tunabahatisha, tunakisia kwamba dhahabu zinapatikana hapa. Tulipopiga chabo tukiona dhahabu zinapatikana, tunaendelea kuchimba, tunapata kipato kidogo.
Mnachimba kwa kubahatisha sana, kwa nini?
Tunachimba kubahatisha kwa sababu hatujapata nani ya kuwezeshwa kwamba tutumie njia gani tuweze kufika na njia za kitaalamu ili tuweze kufikia eneo la uzalishaji vizuri, sababu njia za hizi tunatumia ni local mining. Sasa tunaomba serikali yetu ijaribu kutuboreshea mazingira ili tuweze kuwa tunachimba kitaalamu na sisi pia. Yeah.
Profesa Simon Msanjira ni katibu mkuu wa Wizara ya Madini nchini, anasema maboresho ya sheria ya madini imesaidia kuongeza makusanyo yatokanayo na madini kutoka bilioni 196 mwaka 2016 hadi kufikia bilioni 527 mwaka 2020, huku mchango katika pato la taifa ukiongezeka kutoka asilimia 3.4 mwaka 2016 hadi kufikia asilimia 6.4 mwaka 2020.
Utaratibu wa kuwarasimisha na kuwapa maeneo ya kuchimba na kuwapatia leseni umewawezesha wachimbaji wengi wadogo sasa kuwa rasmi na kuwa na maeneo yao na wakachimba kwa uhuru na kulipa kodi na tozo ambazo zamani walikuwa wakana hawalipi, lakini sasa wanalipa bila kufuatiliwa na kwa moyo. Lakini pia kwa sheria hiyo hiyo iliwezesha kuanzisha miradi ya kusaidia wachimbaji na wafanyabiashara. Lakini pia kuna demonstration centers, mfano migodi ya mfano, ambapo inawawezesha wachimbaji kujifunza namna ya kuanza kujenga mgodi, namna ya kuchenjua dhahabu hadi kwenda kuuza. Na hiyo inawafanya sasa wachimbe, kwa wale ambao wameshapata mafunzo yao, wachimbe kwa utaalamu na wanaweza kupata manufaa zaidi. Lakini wakipata dhahabu yao, serikali imewawekea mfumo mzuri sana wa kuuza. Masoko yamejengwa na vituo vya kuuza madini. Kwa kuanzia kuchimba mpaka kwenda kuuza, serikali imeweka utaratibu mzuri zaidi. Hayo ni mafanikio makubwa. Lakini pia uwezeshaji na uwekaji mazingira mazuri ya kufanya biashara kwa migodi mikubwa na wafanya biashara wakubwa. Na wenyewe wanaweza kuona sasa, kwa mujibu wa sheria, anajua kabisa wajibu wake ni nini kuanzia siku ya kwanza. Kwa bureaucracy na ukilitimba ambao hauna ulazima umepungua sana, kama sio kuisha kabisa kwenye sekta ya madini. Na hicho sisi tunachokitaka kwamba kuanzia mfanya biashara mdogo, mchimbaji mdogo mpaka mkubwa, wafanye biashara kwa uhuru na kuwe na flexibility kwenye mazingira ili waweze kuchangia kwa kiasi kikubwa kwenye pato la taifa.
Wakurugenzi watendaji katika migodi ya Mwime na Tambalale yote wilayani Kahama mkoani Shinyanga wanasema kabla ya maboresho ya sheria ya madini nchini hawakuwa na maeneo rasmi ya uchimbaji, lakini sasa wanaweza kuchangia katika pato la taifa kwa kutoa kodi stahiki tofauti na awali.
Palikuwepo na shida la soko la madini, wananchi walikuwa wanahangaika kuuza madini hadi wanadhulumiwa, lakini tangia sheria ile ya madini irekebishwe, sasa hivi wananchi wanauza madini kwenye soko la madini na serikali inapata faida. Kwa mfano, kwa mgodi wetu, serikali tu kuanzia mwezi wa 6 mpaka mwezi wa 12 serikali tumekusanya mrabaa, yani royalty zaidi ya milioni 115.
Tumejenga sekondari hapa yenye jina ya Umoja wenye Mashamba, yaani Kabela. Tumejenga madarasa 7 na ofisi 2 za walimu. Lakini hatukukomea hapo, tukajenga madarasa 2 shule ya msingi Ilindi na ofisi 1 ya walimu. Lakini tumekwangua barabara za mitaani hapa nyingi zaidi ya barabara hata 30 ambazo tumezikwangua za mtaa huu. Lakini tumekwangua barabara za kuunga mtaa hadi mtaa, kwa mfano kutoka hapa kwenda Nyanembe, kutoka hapa Mwime hii ya Ilindi kwenda Mwime ya Makungu, kutoka Mwime ya Ilindi kwenda barabara kubwa Tabora Road hiyo, kwa ajili ya kurahisisha miundombinu kwenye jamii inayotuzunguka.
Mgodi wa uchimbaji madini ya dhahabu wa Nsangano ulioko Nyarugusu mkoani Geita ni miongoni mwa migodi michache iliyoanza kubadili mfumo wa uchimbaji kutoka katika mfumo wa maduara ya kawaida hadi ujenzi wa mashimo ya kisasa zaidi. Ni shimo hili ambalo lina urefu takribani mita 100 kwenda chini kule na limejengwa kisasa kabisa, na hii ndio tofauti kati ya migodi mingine midogo na mgodi huu.
Ndio, tumeamua kutumia shimo la zege na vyuma kwa sababu ya kwanza ni kuongeza uimara wa shimo lenyewe, lakini pia ni kuangalia usalama wa wafanyakazi ambao wanaingia na kutoka shimoni. Ndio.
Hizi ni mita 100 kweli au mnatudanganya?
Tena ziko mita 137, ya ziko zaidi ya mita 100, ni mita 137 kuanzia eneo la hapa surface mpaka chini ya ardhi pale kwenye stendi ya kwanza ni mita 137.
Sawa sawa.
Ndio.
Hapa nilipo nipo kamili kabisa kuweza kuingia ndani ya shimo hili kutazama, je, hizi mita anazosema hapa ni kweli? Tochi imewaka, tuwe tukatazame. Na tunaambiwa kwamba unashuka kwa ngazi na unapanda kwa ngazi. Ndio usasa wenyewe wa shimo hili la kuchimbia madini.
Mara nyingi shimo unapokuwa umezama kwenda chini, ule uimara unazidi kupungua, kwa maana kwamba zile kuta zinaweza zikadondoka wakati wowote. Kwa hivyo sisi tukaamua badala ya kutumia matimba kwa ajili ya kusapoti kuta zetu, tukaamua tutumie vyuma na zege, kwa sababu timba huwa zina tendency ya kuoza, zinaoza baada ya miaka miwili mitatu zinaoza. Kwa hivyo ile replacement ya mara kwa mara inatuingiza gharama kubwa. Kwa hiyo tukaona bora tufumbe macho, tufanye marekebisho na ukarabati wa hili shimo kwa kuweka zege na vyuma, kulifanya liwe imara lakini liweze kudumu kwa muda mrefu.
Bado tuko ndani ya mgodi wa Sangano hapa Nyarugusu mkoani Geita. Tunaangalia namna ambavyo mgodi huu unafanya shughuli zake za uzalishaji wa madini ya dhahabu. Na hapa nipo katika kitengo kingine ambacho kinatumika kuweza kufanya uchenjuaji wa dhahabu.
Ni eneo ambalo halikwepeki kwa mchimbaji mdogo. Kwa hivyo sisi kama Nsangano tuliamua kutengeneza hizi mbao kwa ajili ya kurahisisha shughuli zetu za uchimbaji kwa kutumia mercury. Katika hizi mbao mercury hapa haitumiki hata kidogo. Ni eneo ambalo tunatumia mbao kwa ajili ya kupunguza kile kiasi cha mchanga ambacho kimesagwa, kukifanya kiwe kidogo zaidi kwa kutumia hizi mbao, kwa maana ya kwamba juu ya mbao kunawekwa vitambaa maalum ambavyo vinakamata zile chembe chembe za dhahabu, ingawa sio kwa 100%. Kwa baada ya hapo kile kiasi kinachobaki kwenye hivyo vitambaa ndio kinakuja kuletwa kwenye eneo hili hapa la pili kwa kutumia, tunakuja kuchinjwa kwa kutumia mercury. Eneo hili kama unavyoliona limejengwa kwa umadhubuti wa hali ya juu sana, kwa maana kwamba tumetumia simenti, lakini pia hata vijana ambao wanafanya kazi eneo hili hapa wamevaa gloves, kwa maana kwamba ile mercury ni kemikali ambayo ni sumu. Kwa hiyo ukiruhusu watu wachenjiwe kwa mikono iliyo wazi, maana yake ni kwamba kama kuna namna yote mercury ikaingia mwilini, inaenda kumwathiri mtu ambaye anafanya kazi ile. Kwa hiyo sisi hapa tulishawa train vijana wetu kwamba ni marufuku kuchenjiwa bila kutumia zile gloves.
Masoko ya madini sasa ni ya uhakika zaidi.
Mwitikio uko mkubwa sana. Ukiangalia katika masuala ya mapato, ukiangalia nyuma rekodi, takwimu zetu za nyuma katika masuala ya dhahabu na madini mengine na kadhalika, na ukiangalia sasa hivi unaona kama kuna mwitikio mkubwa sana. Mwitikio mkubwa sana. Ni vitu ambavyo kwa muda mchache changamoto zipo, lakini wapi tumetoka na wapi tunaelekea, tunaona vision fulani kwamba tunaelekea. Kwa hiyo we still have to give us ourselves a time kwamba tutafika huko tunapotakiwa kufika.
Mrabaa, service levy na ukaguzi. Ukiwa umelipa hizi tatu zote sawasawa, uko salama na mzigo wako na hakuna lolote linaloweza kukukumba. Na hiyo ndio sababu ya kupata tuzo. Na tuzo unapata kama wewe ukiwa huibii serikali wala huwaibii wateja, unafanya kazi nao vizuri, kwa hiyo wateja wataendelea tu kuja kwako, vile ninavyoamini mimi.
Maboresho ya serikali yako vizuri sana, tofauti na tulivyoanza mwanzo. Mwanzo ilikuwa tunafanya kazi kwa wasiwasi, lakini sasa hivi madini yamerasimishwa, ni biashara halali. Mahali popote tukikutana tuombane dokumenti tu.
Kabla ya huu mfumo wa kutuweka sehemu moja, kila mtu alikuwa anafanya biashara kivyake vyake, watu walikuwa wanafanya biashara kwa siri, unaona. Lakini sasa hivi tunafanya biashara wazi. Sasa hivi hela za dhahabu ni hela ambazo ziko safi, ni hela ambazo hazina shida sasa hivi. Lakini hapo nyuma walikuwa wanasema ukiwa na fedha wewe ni mnunuzi wa dhahabu, basi nakuwa ni Ni mtu ambaye kama vile umefanya biashara za siri, serikali hainufaiki na biashara zako hizo unazozifanya.
Uwepo wa masoko ya uhakika kwa wachimbaji wadogo umesababisha ongezeko kubwa la wanunuzi wa madini kutoka wanunuzi 15 hadi kufikia wanunuzi 102 kwa mkoa wa Geita pekee, huku wilaya Kahama mkoani Shinyanga wanunuzi wa madini wakiongezeka hadi kufikia zaidi ya 97.
Tumeshuhudia pia wingi wa watu ambao wanajitokeza kuja kuomba leseni za uchimbaji madini, na kwa kipindi cha mwaka huu katika kipindi cha miaka hii mitano tuseme, tumeona kuna ongezeko kubwa la watu waliokuja kuomba leseni za madini. Kwa ujumla kwa sasa tuna leseni za wachimbaji wadogo zaidi ya 1500 na leseni 300 kati ya hizo zimeombwa katika kipindi cha miaka hii mitatu iliyopita. Kwa unaweza kuona database ya mkoa leseni 1500, lakini leseni 300 ni ndani ya kipindi cha miaka hii mitatu. Kwa ratio hiyo inaonyesha pia kumekuwa na mwamko mkubwa wa wachimbaji wadogo kujitokeza na kutaka kwenda kufanya shughuli za madini baada ya kuona sasa biashara inafanyika katika mazingira ya uwazi, bei na uhakika, na masoko yanakuwa na uhakika.
Lakini je, ni kwa kiasi gani serikali inaridhika na matokeo ya maboresho ya sheria hiyo ya madini? Doto Biteko ni waziri wa madini nchini.
Tunaridhika kwa kiwango kikubwa, ingawa mimi kwa maoni yangu nasema tunatakiwa kufanya zaidi, kwa sababu mchango tunaochangia leo wa bilioni 528 kwa maoni yangu bado ni kidogo ukilinganisha na rasilimali tulionayo. Na mfano mwaka huu tunakusudia kukusanya bilioni 650.
Mngetamani kufikia kiasi gani?
Tunataka tufike hapo kwa mara ya kwanza kwenye historia ya nchi yetu, kwa sababu potential hiyo ipo ni kubwa. La tunahitaji wachimbaji wetu wafurahie kulipa kodi. Unajua, katika changamoto tulionayo kubwa ni changamoto ya utoroshaji wa madini. Changamoto hii tumeidhibiti vizuri sana, na nichukue nafasi niwashukuru sana vyama vya wachimbaji wadogo hapa nchini, rema zote za mikoa na umbrella yao ya FEMATA pamoja na chama cha wachimbaji wakubwa Chamber of Mines na wachimbaji wenyewe. Kwa kiwango kikubwa wametuelewa serikali na wameelewa nia ya serikali kwamba ni muhimu sasa watu wetu walipe kodi. Ule mfumo wa kuchimba madini ukayatorosha ulikuwa unatudhalilisha kama nchi. Hivyo unaonaje fahari ya kutuibia sisi tulio wengi zaidi ya milioni 60, alafu kapeleka madini yetu nje ya nchi tusipate chochote? Kwa hiyo utoroshaji umeshuka kwa kiwango kikubwa sana. Inawezekana upo, lakini kila anayejaribu kufanya hilo jambo tunamkamata. Ndio maana utaona matukio ya utoroshaji yanapungua sana kila siku. Na wale tunaowakamata sasa hivi sisi tunashughulika nao kwa vyombo vya sheria. Nirudie kuambia wachimbaji wetu wote kwamba mtu yote anayetorosha madini kwa kweli anachotafuta, anatafuta vitu viwili. Kitu cha kwanza anatafuta umaskini, kitu cha pili anatafuta jela. Na sisi tusingependa kuwa sekta ambayo watu wengi wako jela kwa sababu ya sekta ya madini. Tunataka watu wengi waliotajirika watajirike kwa sababu ya sekta ya madini.
Moja ya ndoto kubwa ya serikali ilikuwa ni kuhakikisha madini yote ya Tanzania yanaongezewa thamani nchini kabla ya kusafirishwa kwenda nje ya nchi. Tarehe 21 mwezi wa 4 mwaka 2021, kiwanda cha kwanza cha kusafisha madini ya dhahabu kwa kiwango cha kimataifa kilianza uzalishaji rasmi jijini Mwanza kwa kusafisha kilo 47 za dhahabu, huku kikiwa na uwezo wa kusafisha dhahabu kilo 480 kwa siku. Inaelezwa kuwa kiwanda hiki ndio soko kuu la uhakika zaidi kwa wachimbaji wadogo nchini.
Mkakati wa kwanza tumeunda kampuni ya ubia nayo ambayo kwenye yale mahitaji tuliyobaini kwenye ile study tunaenda kuyatekeleza ili waweze kuchimba walete dhahabu yao hapa kwa ajili ya hiki kiwanda, lakini na wao wapate maisha yao. Lakini pia kwenye mkakati wa shirika ambao tumeweka pia kwenye budget ambayo itaanza kutekelezwa Julai mwaka huu, tumeweka mkakati wa kuwanunulia wachimbaji wadogo mashine za kuchoronga, kwa maana drilling rig 5 kwa ajili yao, special kwa ajili yao, ambazo sio kubwa, ambazo zinaweza zikawapa gharama kubwa ya mafuta au gharama ya mobi na dimobi. Hapana, ni kwa ajili ya wao kuzisafirisha kwa tija, lakini na matumizi ya mafuta ni kidogo, wao waweze kuchoronga na kujua madini yako wapi, ili kuepuka kufanya uchimbaji ambao ni wa kujaribu kiasi kwamba kinawapotezea pesa. Na hilo ndo tatizo ambalo tumeligundua kwenye ile study kwamba kumbe hao wanahitaji mashine za kuambia chimba hapa, ukichimba hapa utapata, na wakipata soko lipo.
Kwa hiyo utaona kabisa ni vitu ambavyo vinaungana na lengo kabisa ni kwa ajili ya kwenda kuendeleza wachimbaji wadogo ambao ndio Watanzania wenzetu, ambao tunaamini tukiwagusa hao basi tumegusa Watanzania wengi walioko nyuma yao.
Katibu Mkuu Madini anasema ni muhimu kwa wachimbaji wadogo nchini kutumia vyema taarifa za Wakala wa Jiolojia Tanzania na Shirika la Madini nchini STAMICO ili kuweza kuchimba madini kwa faida zaidi, kwani kwa sasa Tanzania ina masoko ya uhakika ukilinganisha na miaka kadhaa iliyopita.
Kwa maana hata dhahabu inatakiwa kuongezwa thamani nchini. Lengo letu huko mbele, dhahabu inayouzwa nje yote iwe imesafishwa katika level hiyo ya asilimia 99.99 ambayo inakuwa ni pesa. Sasa zaidi ya kuwakuza na kuwawezesha wachimbaji wadogo nchini waweze kuzalisha zaidi, kwa sababu kama sehemu ya mtaji wa kiwanda kile cha kusafisha dhahabu, STAMICO wana mtaji, wamepewa mtaji na mbia wao kuweza kuwapa vifaa, kuwakopesha vifaa vya uchimbaji wachimbaji wadogo kwa masharti kwamba wakizalisha wakauze pale. Maana sio kiwanda tu kile cha kusafisha, lakini pia kuna soko pale na wanunuzi wapo. Kwa hiyo itawawezesha wachimbaji kuzalisha zaidi kwa sababu watakuwa wamepewa vifaa, lakini kiwanda kitaweza kupata dhahabu ya kutosha kuweza kusafisha. Lakini pia tunaangalia mazingira na migodi mingine ya kati na mikubwa huko mbele iweze kutumia viwanda vya ndani, sio tu lazima kiwe cha Mwanza Refinery Metals ambacho serikali inaubia, lakini kuna viwanda vya binafsi na vyenyewe vinajengwa. Kuna Mwanza kule kinajengwa cha Mama Masasi cha refinery, kwamba ile migodi iweze kusafisha dhahabu yao nchini kabla haijauzwa. Lakini kuna sensi kwamba ukisafisha usisafishe, unachokiuza ni kile kile kwa sababu unalipwa zote. Lakini ukiuza shati lenye nembo likaonekana hili limetengenezwa Dodoma na ukayatengeneza tu bila nembo ukayauza, anayethaminiwa, anayeona kwamba ana uchumi mkubwa ni yule ambaye shati lake liliuzwa likiwa na nembo huko lilikokwenda kuuzwa. Dhahabu ikisafishwa inakuwa na alama ya nembo ya taifa na itajulikana kwamba hii dhahabu imetoka Tanzania. Na hiyo inawezesha kujua na kutangaza Tanzania uzalishaji wake wa dhahabu na madini mengine ukoje, kwa sababu dhahabu itatoka na nembo na madini mengine ambayo yanakwenda pale yatatoka na nembo. Kwa hiyo itawezesha kuitambulisha Tanzania kwenye dunia, kwenye soko la dunia, kiasi gani cha dhahabu kinachangiwa na inayotoka Tanzania. Lakini pia ukisoma sheria inasema ule mrabaha unaolipwa wa dhahabu, asilimia 1/3 ya mrabaha ule, theluthi moja ya mrabaha ule inatakiwa ilipwe kwa dhahabu. Sasa ule mrabaha ni pesa. Kwa tulikuwa hatuwezi kuchukua hiyo theluthi moja ya dhahabu kabla haijasafishwa. Sasa hivi kwa sababu inasafishwa sasa, unaweza pale pale kwenye kiwanda ikagawanywa, tukachukua ile 1/3 na tukaitunza Benki Kuu kama pesa, kwa sababu ni ambayo tayari imesafishwa. Na mahesabu yanaonyesha kwamba tutakuwa na dhahabu nyingi sana kila mwaka kwenye deposit zetu. Jamani, hata fedha yetu itakuwa na nguvu kwa sababu tutaweza kuitunza katika mfumo wa dhahabu. Lakini pia tunataka kufanya viwanda vile vitumike kwa wachimbaji wa nchi jirani. Kwa tunaweka mazingira tuweze kuvutia dhahabu kutoka nchi zingine zije kusafishwa hapa, kama ambavyo tunaweka mazingira kuvutia dhahabu kutoka nchi zingine zije kuuzwa kwenye masoko yetu. Kwa tukiweza kufanya hiyo na ikawezekana, na naamini tutawezekana kwa sababu tunaweka mfumo mzuri zaidi wa kisheria mipakani, itafanya Tanzania iwe kitovu cha biashara kwa maana ya masoko, lakini kitovu cha usafishaji dhahabu, kwa sababu tuna viwanda sasa vikubwa na vya kutosha vinavyoweza kufanya kazi hiyo ya kusafisha dhahabu. Kwa hapo tutakuwa tunaweka mnyororo wa ongeza thamani ya madini nchini kuwa mkubwa sana kwa wachimbaji wetu wa ndani na hata kuwawezesha wachimbaji wa nje kutumia viwanda vyetu.
Mtazamaji, bila shaka umeweza kujionea namna maboresho ya sheria ya madini ya mwaka 2017 ilivyosaidia kutatua changamoto zilizokuwa zikikabili wachimbaji wadogo, ambapo katika makala hii tulijikita zaidi kuangalia hali ilivyo katika migodi ya Mwime, Ntambalale, Nsangano na kituo cha mfano cha uchenjuaji wa madini ya dhahabu. Ni dhahiri maboresho hayo yataifanya sekta ya madini kuchangia kwa 10% katika pato la taifa ifikapo mwaka 2025 kutoka asilimia 6.4 ilivyo hivi sasa.